Tunasubiri sana siku ya leo na ujio wa baba zetu ambao ni maaskofu wetu, ambao ndio viongozi wetu wakuu, na hatimaye Mungu amewafikisha salama. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa wote kwa pamoja na msafara mzima uliokuwa umefungamana nao wamewasili salama. Mungu amewalinda na hatimaye tumeweza kuwapokea na hatimaye tunawaona wako mbele yetu. Hivyo tunayo kila sababu ya kumtukuza Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa sababu pia muda umeenda sana, sipendi nitumie muda sana. Ni muda mzuri ambao wakati huu ni wakati mzuri wa kuweza kumkaribisha baba yetu kaimu askofu ili kusudi aweze kutuletea baba askofu mkuu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa ninaomba kwa heshima, ninapomkaribisha, ninaomba nisikie makofi ya shangwe na vigelegele, makofi ya nguvu. Karibu baba. Karibu baba.
Haleluya. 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 Kwa uweza wa Bwana. Kwa uweza wa Bwana. Naweza. Hebu taja neno hili kwa nguvu. Onyesha nguvu, onyesha ushindi. Usiseme ninaweza. Yaani ukiongea kwa udhaifu inaonekana ni kwamba unaongea tu. Hebu ongea kwa kumaanisha ya kwamba kwa uwezo wa Bwana unaweza. Kwa uweza wa Bwana. Kwa uweza wa Bwana naweza. Na iwe hivyo. Mwambie ndugu yako karibu kae kwenye kiti. Haleluya. Kwa uwezo wa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Glory Edward Busanduka Mazoya. Ni kaimu askofu mkuu Kanisa la Uwezo wa Bwana Tanzania. Niseme tu ya kwamba nina furaha ambayo haielezeki na ninafurahi kuona wewe umehudhuria mahali hapa, na nafurahi pia kuona unaendelea kushikamana na Mtume Asheri aliyetumwa na Mungu. Hebu sema amen yenye nguvu. Hebu mpigie makofi mazuri Mtume Asheri. Haleluya. Basi kwa ushirikiano huu niliouona, mimi nina uhakika kabisa ndani ya siku hizi 4 kuna jambo linakutokea. Ni jambo ambalo sio la kubahatisha, ni kusudi la Mungu. Sema amen. Maana Mungu wetu, kanisa la Uweza wa Bwana, ni Mungu asiyebahatisha. Mimi kama mimi namuelewa vizuri sana Mungu wa kanisa la Uweza wa Bwana, Mungu wa Nabii Amosi, Mungu wa Mtume Asheri. Sema amen. Haleluya. Sifa yake ya kwanza, Mungu wetu, Mungu wa Mtume Asheri, Mungu wa Nabii Amosi, ni Mungu aliye hai. Sema ni Mungu aliye hai.
Sema ni Mungu anayeishi. Sema ni Mungu anayepumua. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni Mungu mwenye sikio la kusikia. Ukimwambia jambo anasikia. Ukimuomba kitu anasikia. Sema amen. Haleluya. Sasa kwa maana hiyo, ndani ya siku hizi 4 tarajia kupokea muujiza wako. Tarajia kuona maisha yako yanabadilishwa. Tarajia kuona historia ya maisha yako inabadilika. Tunaye baba yetu nabii muasisi wa makanisa ya Uweza wa Bwana Tanzania. Mungu amempa kibali, amekusudia kumtumia vyema. Najua ya kwamba Mungu anamtumia vizuri kama vile alivyomtumia Paulo. Na leo kuna kitu kinakwenda kutokea. Hatutasubiri kesho. Mimi ninachotaka kukusii ni kuombe uwe makini, lakini pia utulie na utegemee kupokea kitu. Sema amen. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu sema amen. Hebu amini ya kwamba leo sitoki bure. Leo sitoki bure. Lazima nitoke na kitu. Lazima nibarikiwe leo. Lazima leo mimi nisifananishwe na wengine. Leo lazima majibu yangu yamenijiria. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Nisikilize vizuri. Nataka nikuambie jambo moja, alafu nimkaribishe baba ili aweze kuendelea na ratiba za kuachilia upako ndani yako, kuachilia mafuta ambayo Mungu amempa. Hebu sema amen. Nini ninachotaka kusema? Nataka niseme juu ya Mungu wa uwezo wa Bwana. Amen. Unajua kimsingi Mungu wakati anatuumba na kutuweka juu ya uso wa nchi, hakukusudia tuishi maisha haya tunayoishi. Amen. Halikuwa kusudi la Mungu kuishi maisha haya tunayoishi. Hata kama kuna mtu ambaye anajifariji fariji kidogo, ajifariji, lakini ramani ya maisha tulionayo sio ile ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Mungu alituumba na kutuweka juu ya uso wa nchi. Plana yake ilipokamilika ya kutuweka juu ya uso wa nchi, alijua kabisa ya kwamba mwanadamu huyu inatakiwa aishi vipi. Alijua ya kwamba mwanadamu huyu anatakiwa kula na kushiba, tena ale mara tatu kwa siku na zaidi. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Mwanadamu huyu awe na vitu vinavyomfaa katika maisha yake ya kimwili viwepo. Ndio maana wakati Mungu anatuumba akaona aweke maji, maji yawepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maji yawepo chini na juu kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu anywe maji mazuri, maji safi. Mwanadamu aoge. Mwanadamu atumie maji kwa mahitaji yake binafsi, na yawe mengi asipungukiwe. Akitaka kuoga kwa kujimwagia aoge, akitaka kuoga kwa kuzama aoge. Maana ni raha mstarehe. Mwanadamu hajawekwa hapa duniani ili atabike. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ona, si vyema yawepo maji peke yake. Akasema wacha niweke ardhi. Ardhi ikawepo, lakini sio mavumbi peke yake. Kabidi ardhi iwe na mimea, ardhi iwe na matunda mbalimbali, ardhi iwe na madini mbalimbali, ardhi iwe na vitu vya aina mbalimbali. Si kwa ajili ya vitu vingine, ni kwa ajili ya mwanadamu ambaye ameumbwa kwa mkono wa Bwana. Sema amen. Sema amina. Hayo yote yakawekwa kwa ajili yetu. Majani mazuri bondeni na kondeni yakawekwa ili wanyama wayatumie majani wanenepe, ili mwanadamu ale nyama. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Nisikilize vizuri kitu ambacho nataka nikwambie. Mungu akaona majini aweke vitu mbalimbali, aweke samaki wa baharini. Wapo mpaka samaki wanaitwa kamongo. Amen, haleluya. Wapo samaki wanaitwa kamongo. Amen. Wako samaki wa kila aina. Hao ni kwa ajili ya maisha yetu wanadamu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ametupenda. Ni kwa sababu alijua ya kwamba mwanadamu aishi maisha ya raha mstarehe. Akichoka kula nyama akule samaki na vitu vingine mbalimbali. Kuna wadudu wengine huwa mnawaona kama ni wadudu, sio wadudu. Vyote ni vyakula Mungu alitupa, si ndio? Huku senene wanaweza kutua senene hapa, halafu nyinyi mkawaona, wengine wakawaona kama uchafu. Lakini Bukoba siku hiyo hawataenda kazini, watakamata senene wakubwa kwa wadogo. Na ukileta mzaa kukamata senene, bakora inakuhusu. Bwana asifiwe. Ila kuna wengine wanapishana nao senene, wanaona kama ni uchafu. Hapana, ni mazingira tu tuliyolelewa na tuliyokulia. Lakini kimsingi kila kitu kilichowekwa hapa duniani ni kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Kwa nini naongea hayo? Mwisho kabisa Mungu akasema, mwanadamu, nenda ukatawale wanyama wa porini na samaki wa baharini. Mwanadamu, nenda ukawatawale hawa na ukamiliki. Bwana asifiwe sana. Ukafanyaje? Ukamiliki. Tukapewa ruhusa ya kutawala na kumiliki. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Sasa inapotokea mwanadamu anapata mlo mmoja kwa siku, hiyo ni hatari sana, sio kusudi la Mungu. Inapotokea mwanadamu anakula majani tu mwezi mzima, hajala hata kautumbo keusi, hiyo ni hatari sana, sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu. Nataka nikwambie mwana wa uwezo wa Bwana, sio mpango wa Mungu wetu, sio mpango wa Mungu wetu. Amen.
Haleluya. Inapotokea mtu anapika kawari robo kilo, halafu anakala kwa bajeti, anakaa ndani anaangalia runinga, anaangalia saa 6 bado, anaendelea saa 7 bado, saa 8, saa 9 ikifika anakuwa kawali kidogo, anakula, anabakiza kengine atakula usiku, na ikiweza kabaki kengine vijiko viwili vya kesho asubuhi. Hiyo ni hatari. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kula. Ndio maana aliweka wanyama wengine wanene sana, ng'ombe wakubwa, kaweka wengine nyumbu, sijui nyati, sijui nini. Hawa wote ni kwa ajili ya wanadamu. Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu akaweka na madini mbalimbali. Madini hayajawekwa kwa ajili ya wanyama, yamewekwa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini pia akaweka na kitu inaitwa fedha na dhahabu. Sema amen. Mungu akaweka fedha na dhahabu. Hivi vyote kwa ajili ya mwanadamu. Na hivi vyote wana wa uwezo wa Bwana tumewekewa sisi. Sisi ndio tunaotakiwa kuvimiliki. Sisi ndio tunaotakiwa kuvitumia. Sisi ndio tunatakiwa hivi vitu viwe vya kwetu. Hebu sema amen, haleluya. Sema amen. Jambo la ajabu la kushangaza, leo wana wa Mungu tunaishi maisha ya kubahatisha, sio mpango wa Mungu wetu. Ndio maana Mungu anapotuchungulia, akichungulia ulimwengu Mungu anashangaa. Akichungulia ulimwengu Mungu anasikitika. Akiangalia Mungu vile tunavyoishi, mpaka anajiuliza ya kwamba hawa watu waliumbwa na nani? Hawa watu ndo wale wa kwangu, ama labda kuna watu wengine? Lakini jibu linatokea ya kwamba ndio wale wale ambao Mungu aliwaumba ili wamiliki na kutawala. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu imemgusa, maisha yetu yamemgusa, maisha yako yamemgusa. Ndio maana akasema aseme na mtume wake, mtume wake aongee na baba yetu mkuu wa kiroho ili kushughulikia jambo hili. Na Mungu akatoa siku 4 tu za upako wa kurudisha mali zako zote. Sema amen. Sijui kama naongea na watu wenye imani hapa. Sijui kama naongea na watu wenye imani. Kanisa la uwezo wa Bwana, hatuwezi kuridhika na maisha haya, maana maisha haya sio fungu letu. Lazima tuisake haki yetu, lazima tutafute maisha ambayo yanatustahili. Haleluya! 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 Sema amen. Sema amen. Fedha na dhahabu ni mali yetu. Una haki ya kumiliki fedha nyingi, una haki ya kumiliki dhahabu nyingi. Na suluhisho la mambo hayo, sema ni leo. Sema ni leo. Sema ni leo. Sema mpaka kieleweke. Siwezi kuishi maisha ya kutembea hata 1000 mfukoni sina. Hayo maisha siyo ya kwetu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema kwamba ndani ya siku 4 nakataa kuishi bila hela. Kuanzia leo Sababu baba yetu amekuja, kwa sababu baba yetu amekuja, amekuja na upako mwingi, lazima nimiliki, lazima nimiliki. Sema amen. Na mimi nasema kuanzia sasa hivi hiyo roho ya kutomiliki haitakuwepo kwa wana wa uwezo wa Bwana. Lazima tuvimiliki, maana fedha na dhahabu zote ni mali ya Mungu wetu. Hatuwezi kukubali mambo mazuri yote ni mali ya Mungu wetu. Hatuwezi kukubali kuwaachia wapagani, kuwaachia watu wengine ambao hawana jambo lolote. Nasema ni kutawala na kumiliki, ni kutawala na kumiliki, ni kutawala na kumiliki. Haleluya, haleluya! Kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, naweza, naweza, naweza. Sema magari mazuri ni haki yako. Magari ya kisasa ni haki yako. Mashamba na viwanja ni haki yako. Kula vizuri ni haki yako. Kutembea na fedha nyingi, kumiliki fedha ni haki yako. Kuvaa vizuri na kupendeza ni haki yako. Na leo maadui waliopindisha baraka zetu, kiboko yao amekuja, kiboko yao ameingia, kiboko yao ameingia, kiboko yao ameingia, kiboko ya maadui, kiboko ya watu waliotutaifisha mali zetu, kiboko yao ameingia. Haleluya!
E Bwana,
Amen. Amen. Shike mkono jirani yako, mwambie ndugu yangu, waliodhulumu rasilimali zako, waliopindisha haki yako ya kumiliki, sasa kwisha habari yao. Sema kwisha habari yao. Walioharibu nyota yako ya kumiliki, kwisha habari yao, maana kiboko yao ameingia, kiboko yao ameingia.
kwisha habari yao.
Anaitwa Nabii Amosi, Yusufu Daniel Mapigano. Wangapi mnataka nimlete? Wangapi mnataka nimlete?
Imela, imela, okaka, onye
Hebu simama juu watu wote, simama juu watu wote, simama juu watu wote. Hebu piga makofi na kelele za shangwe.
ime,
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya! Yeah.
asante kwa yote uliyotenda.
Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia. Shangilia.
Asante, asante Bwana,
Shangilia. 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 Shangilia.
asante, asante kwa yote uliyotenda. Asante, asante Bwana. Jehovah is your
Ndio inanoga eh? Hebu turudie tena, kwa uweza wa Bwana unaweza. Basi tumpigie makofi Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi binafsi nimshukuru Mungu aliyetupa neema tena ya kufika mahali hapa. Na kwa sababu tumefika, Mtume Asheri, njoo hapa. Huyu baba ategemee kupata kesi nyingi, na tutapoondoka tegemea vita kubwa, kwa sababu ninaamini hapa kuna watu wanakwenda kutolewa mashambani, wengine na kwenye mizimu na kwenye mambo mazito.
Hallelujah.
Sasa waliokuwa wanajipatia kipato kupitia mtu aliyokuja mahali hapa, aiza nyota yake sawa, huyu mtu aliyoko mahali hapa ameenda kutoka kwenye nafasi hiyo.
Hallelujah.
Kuna watu mmeshikamana na baba huyu, mmekubali kusemwa vibaya, ila mkasema baba huyu ni Mungu amemleta. Usione kinaelea, malizia basi. Sasa tumekuja hapa tunaona kimependeza hapa, wapo waliokiumba, si ndio? Ni kweli au sio kweli? Kwa kujikana, kwa kujinyima ya kwamba kazi ya Mungu iende. Na kwa sababu mmeifikisha hapa panapoweza kuvutia kwa kiasi hiki, Mungu anasema hivi, atakaye nitumikia nami niko tayari kutumika kwa ajili yake. Sasa Mungu utamuonaje akikutumikia wewe? Muone sasa Mungu kwa sali hii. Mtumishi wa Mungu na jopo lote limeona ni vyema, kuna watu wangu hapo wanastahili kuvishwa taji. Haleluya. Kwa hiyo tegemea vita, ila na sisi ni wapambanaji wa vita na kuelewa. Najua hata ikinyanyuka unanyanyuka nayo, ukinyanyuka unanyanyuka nayo, si ndio? Kwani nyie watoto wa Mungu hapa si mnamuelewa? Hiki chombo si unakielewa eti? Hiki chombo akinaga dogo, halafu akiangalia hapa kinaangalia kule, halafu na wewe upewe macho ya kutazama mbali kule.
Amen.
Haleluya. Ninakupenda sana, ninakupenda. Karibu keti dakika moja. Umenielewa? Kuna watu hapo wanakwenda kutoka mahali walipokuwa wamewekwa, na kuna wengine walikuja hapo wakaombewa wakapona. Walipopona roho fulani hazikukubali, zinataka kuwa zinarudisha lile tatizo, zinarudisha lile ugonjwa, zinarudisha lile tatizo, ili afike mahali limzofishe tu ya kwamba labda sijapona. Lakini kwa sababu tumekuja kuungana, Pale ulipokomea leo tunaanzia hapo kwenda juu tena. Hatujaja hapa kuangalia na kushangaa migomba. Migomba hii ni mingi kuliko kule ninakoishi na inastawi vizuri. Sema amina. Lakini tumekuja hapa kukuangalia wewe. Na kwa sababu tumekuja kukuangalia wewe, ninaamini mambo yatakaa sawa sawa. Lakini nimepewa taarifa ya kwamba kuna waimbaji hawajaimba. Na kwa sababu ameshanikaribisha, nafikiri tu na wao wamekuja kwa ajili ya kazi hiyo. Niwaombe sasa kesho tuanze mapema, si ndio? Sawa eh? Ili na hawa waimbaji wengine kutoka Arusha, wageni wetu wapate kumtumikia Mungu. Mimi huwa ninapenda kila mmoja mwenye kitu ambacho Mungu amempa kifanye kazi, kitumike kabisa kabisa. Kwa majina naitwa Amos Mapigano, nimeokoka na mpenda Yesu. Umri wangu ni miaka, Yesu ni Bwana. Kuna mtu hapo nimeona ametega sikio hivi. Wewe ni hatari, unapenda kusikia. Na neno la uponyaji ungelisikia kiasi hicho, ingekuwa ni raha sana. Basi sifichagi miaka yangu, ni mzee, umri wangu ni mkubwa na nina haki ya kukwambia. Umenielewa vizuri? Maana mwaka niliozaliwa ni huu hapa. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Kumtegemea Mungu kuna faida. Sema amina. Wewe ningekuomba tu usiyekuwa na roho mbaya ya kwa nini, mwambie jirani yako umependeza kuliko mimi. Kutoka moyoni kweli umeongea kutoka moyoni. Au mwingine unasema kwamba ni kwa sababu hiyo askofu ameniagiza tu, lakini wewe kweli. Mwambie umependeza, lakini mimi ni zaidi. Jikubali eti. Makofi kama unanielewa. Mwaka niliyoumbwa kwenye tumbo la mama yangu ni mwaka ambao Yesu humuinua mwanadamu pale anapopenda. Hivi kwani umekuja hapa kujua miaka yangu au umekuja kupata uzima na nguvu na neema? Ili sinaweza nikaliongea au nisiliongee tu. Wangapi wanasema niliongee? Hata nisipoongea tu eti. Lakini kikubwa si nguvu ya Mungu ifanyeje? Sema amina. Ninakupenda. Nina mke mmoja na watoto wengi. Mama askofu amesafiri, tunavyoongea hivi yuko kwenye huduma, wakiungana na wachungaji wa kule, akiwemo na mchungaji wa Geita mjini, yuko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo yuko na semina pale, mama mchungaji wetu, mama askofu wetu. Ninampenda kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo yeye ni mzima wa afya. Lakini pia nina kaimu askofu tunaye hapa. Tumesikia utamu uliotoka ndani ya kinywa chake. Tumchapie makofi mazuri.
Ila tambue uwepo wa mwenyeji aliyetupokea ambaye ni baba yetu, mwangalizi wa kanda ya Kilimanjaro. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Lakini pia katibu wetu wa kanisa la Uweza wa Bwana, makofi tafadhali kwake. Lakini pia kuna mtume pale kutoka kanda ya kati, mkoa wa Singida. Nafikiri hapa atakuwa si mgeni kwenu sana. Lakini pia aliyosimama huyo anofanana na mimi, kucheka ni mpaka umpe hela, anaitwa Bunduki. Bunduki yenye silaha. Lakini pia kuna mtume pale, makofi kwake. Ila pia kuna mchungaji msaidizi, nafikiri hicho, makofi kwake. Amen. Asante. Kuna mtume wa Bwana kutoka Mwanza, makofi kwake. Mtumishi wa Mungu Same tayari na tunamfahamu, makofi kwake. Kuna mwinjilisti anaitwa Jiwe, likikudondokea aha, ni hatari, makofi kwake tafadhali. Kuna mtumishi wa Mungu kutoka panaitwa wapi huku, sijui ni huku, Muungano, Muunga, jamani, makofi kwake tafadhali. Kuna mtumishi wa Mungu pale, naomba tupungie mkono kutoka Manyara, mkoa wa Manyara, makofi kwake. Kuna mtumishi wa Mungu pale nyuma, mzee wa kanisa wetu, makofi kwake tafadhali. Lakini pia na viongozi wangu hapa, nina walezi. Kuna mlezi wa kina mama ameona atane na mimi. Unajua kuna wazee hao wananilea sana, alafu wananidekeza kama mtoto mdogo. Kama wananipenda kweli, wananipenda haswa. Hebu naomba tuwapigie makofi sana. Naomba upite mbele tafadhali. Pita mbele tu, mlezi wetu wa kina mama ndani ya mkoa wa Arusha. Sema amen. Sema amina. Naomba, asante sana. Karibishe wazee wetu wa protocol kwa pamoja, naombeni pita hapa mbele mtupungie mkono. Hawa wazee wakisema nyanyuka na nyanyuka, wakisema kaa ninakaa, wakisema nenda hivi ndivyo ninavyokwenda, na mimi nina heshima sawa sawa. Unajua kazi isiyokuwa na utaratibu hiyo sio kazi. Kila kazi njema iende kwa nini? Kwa utaratibu. Haleluya. Tuwapigie makofi wazee hao. Lakini pia nina washauri wa kina mama wako hapo, naomba wasimame kwa heshima, kwa heshima pale. Makofi tafadhali.
Asante. Ila pia kuna mtumishi wa Mungu, mama yetu, mshauri wa meza ya askofu, asimame pia atupungie mkono. Ila pia kuna mtumishi wa Mungu mtendakazi mkubwa katika nyumba ya Bwana na ni mshauri pia, naomba asimame hapo. Simama mtumishi wa Mungu hapo, simama, simama, makofi kwake. Nafikiri wengine hawa wameshawafahamu. Kuna ambao wamekuja leo. Asante. Kuna waimbaji, watumishi wa Mungu, watendakazi, naomba msimame. Makofi kwao. Amina sana wote. Nitambue pia uwepo wako wewe, si ndio eh? Jipigie makofi tafadhali. Lakini tumekuja huku kufanya nini? Nafikiri kauli mbiu Mungu aliyoishusha ni kumiliki na kutawala. Na tunatawala vipi? Ili uwe mtawala, kitu gani kifanyike? Kitu gani kitendeke ili uwe mtawala? Katika maisha tunastahili kwenda kwa kujifunza kwa kila nyakati na kila wakati. Leo tumekusanyika hapa, lakini kuna mwanzilishi ambaye aliyopakwa mafuta kutoka makao makuu, akapewa roho ya kutokuogopa, akakubali kujikana, asemwe vibaya, apigwe, ayumbishwe, lakini akasema neno moja tu, lazima kuna jambo litaumbika. Sasa limeumbika halikuumbika? Si wote tuko mahali hapa sasa? Ila aliyokuja huku, Mungu humtumia mtu mmoja tu katika maisha. Na mimi nilitamani wewe uamue leo ya kwamba iwe isiwe, amani na kwenda kuumbika kwenye familia yangu. Wangapi wako tayari kuamua leo? Uamue leo. Tuko pamoja? Aliyokuja hapa aliamua. Sisi tulioko mbele yako tumeamua. Na neno moja tunazungumza leo ni kutawala. Lakini kwa nini limekuja neno kutawala? Kwa sababu kuna watu wametoka na mtumishi wa Mungu mbali sana, kuanzia mwezi wa tarehe ya kwanza mpaka mwezi mwaka ukaisha, mpaka leo tuna miaka mingapi mahali hapa? Kumbe unajua miaka mingapi? 7. Na ukisoma kwenye historia, kuna watu walikuwa wakifanya kazi ndani ya miaka 7, Mungu anawapa neema. Umeelewa vizuri? Unanielewa vizuri kanisa? Miaka 7 sio midogo. Miaka 7 kuna wengine ulikuwa unawafahamu hawapo. Miaka 7 kuna watu ambao wengine wametoweka ndani ya dunia hii. Wengine umezika, wengine umehudhuria kwenye msiba wao. Lakini kwa nini wewe uko hai mpaka leo? Mungu ana makusudi, na kusudi lake akalitimize ndani ya ujio huu katikati ya maisha yako. Sema niko tayari kupokea miaka 7. Sema amina. Ukisoma katika kitabu cha Esther, nifungulie sasa hii ndani ya miaka 7. Esther sura ya 2.
Yes. Hii ndio sauti yangu sasa. Esther sura ngapi?
Sura ya pili.
Mstari wa 16.
Kitabu cha Esther sura ya pili na mstari wa 16. Anasema, basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero
Esther akapelekwa kwa mfalme Ahasuero
katika nyumba ya kifalme.
Ndio.
Mwezi wa 10,
Mwezi wa 10
ndio mwezi wa Tebethi,
ndio ulikuwa ni mwezi wa Tebeth,
mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Tayari umeshapata majibu. Hapo ndio nataka nianzie, hapo ndio nataka nitembee. Mwaka wa 7 wa kumiliki. Umeelewa vizuri? Na leo tunaambiwa huu ni mwaka wa kufanyeje? Wa kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kama, hebu tuone kama leo unaanza moja. Umeelewa vizuri? Usihesabu ya kwamba umeombewa sana. Usihesabu ya kwamba umezunguka sana. Ningeomba leo ukaona ya kwamba tunaanza moja. Je, jambo gani ulikuwa unalimiliki katika maisha yako? Je, ni magonjwa? Kwa mfano, hebu mama huyu, hiki japo nakiona, njoo. Njoo, wewe. Unaitwa nani?
Margareta.
Magdalena. Magdalena nani?
Joseph.
Joseph. Aha. Mzaliwa wapi?
Nchini.
Eh?
Kenya.
Wapi?
Kenya.
Keni. Sawa sawa. Huyu mama kwa mfano alichokuwa amekibeba hapo, naona kama kifua kinabana, kinabana, anashindwa kupumua. Huyu mama. Sauti ya Mungu inaniambia ni asma. Umeelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi.
Ndio nini? Ndio nini?
Ndio mtumishi, kifua kinabana kweli mtumishi.
Kifua kinakubana. Muda gani?
Nikaenda hospitali wakaniambia ni asma.
Asma. Sasa sikiliza. Nisikilize vizuri. Mama, nataka utamke neno hili. Sawa?
Ndio baba.
Katika wote waliougua sema mimi simo.
Ndio baba.
Sema mimi simo.
Mimi sipo.
Mimi simo.
Mimi sipo.
Sio sipo.
Mimi.
Mimi ndio niko hivyo, tunaenda huku tunacheka. Alafu ibada sio kununa. Sawa eh? Ibada ni amani. Hebu gonga na jirani yako mwambie amani amani. Ukiona amenuna sana mwambie nakupisha. Si ndio? Mwambie amani amani. Mama usiseme sipo. Sema mimi
Mimi sipo.
Ah, mama. Ah, mama yangu mbona nifanyia hivyo mama? Aya. Mama usiseme mimi sipo. Sema mimi
nipo.
Upo tena? Mama. Hebu na jirani yako mwambie amani. Sema mimi.
Mimi. Si.
Sasa nyie jamani, wewe kielele cha nini?
Mimi sipo.
Kwani anakuhusu ya huku?
Mimi simo.
Wewe bwana achana, wewe tuachie sisi huku.
Mimi simo.
Ehe.
Mimi si.
Eh?
Mimi si. Mimi simo.
Wewe?
Mimi simo.
Mimi sema amina. Sema amina kubwa. Katika watu watakao kwenda kuchekwa kwa aibu, sema mimi simo. Haleluya. Katika watu watakao kufa mapema, mimi simo. Sema simo. Sema simo. Katika watu waliobebeshwa magonjwa na unakataa, sema simo.
Haleluya. Mwambie jirani yako kazi imeanza. Sema mimi simo katika watu watakaomaliza vibaya. Unasema wewe, sema tu simo katika watu watakaoweza kumaliza vibaya, katika watu watakaovalishwa vazi la aibu. Sema simo, simo. Unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja. Keti kidogo, nataka tuingie kwenye maombi. Sijui umenielewa vizuri. Umo haumo? Alafu unajua hakuna kitu kizuri kama kukiri. Haleluya. Kila mwanadamu atashiba matunda ya kinywa chake. Mimi nakueleza. Bahati nzuri nimetoka mkoa fulani kuja mahali hapa kuja kumhubiri Yesu aliyo hai. Sijaja kuleta jina la mwanadamu wala kuleta jina la mtu yoyote au kumfagilia mwanadamu yoyote. Nimekuja kuleta habari njema ya yeye aliyokuweka mpaka tarehe ya leo. Na kwa sababu leo umefika, mwaka umefika, hawana chao, hawana chao. Sema oh! Sema amina. Na usikae hapa kama bibi wa miaka 80 98. Hata kama miaka unayo 98, hapa leo tunakuuisha. Unaona kueje? Sema amina. Tunakuuisha wewe. Tunakuuisha leo. Haleluya. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Na ndio maana nawaelezaga watu nyakati za leo, shetani ana miundombinu mingi ya kuwakamata wanadamu. Na ndio maana nikifika mahali hapa sina habari ya kuhubiri dini, ya kwamba ipi njema ipi sio nzuri, ya kwamba ipi imetangulia ipi imekuja leo. Ninapokuja kuleta mahali hapa na mhubiri Yesu aliyopigwa kwa ajili yako. Unanielewa kanisa? Sasa ukiketi hapo nasema ni pazuri ila sio dini yangu. Ila ututu vijana tunahubiri ila sasa sio ya kwangu. Hii ni ya kwako, wewe haujui. Yaani kama Yesu ni wa kwako na hii ni ya kwako. Haleluya. Sasa usikae katika pozi hilo. Toa kwanza udini ndani. Alafu useme Yesu ndio mwokozi wa maisha. Yesu ndio mlinzi wa uhai. Yesu ndio namba moja katika dunia hii ndani ya moyo. Katika watu wanaokwenda kuchekwa, sema mimi simo. Haleluya. Nageuza ubao sasa. Tunarudi mimi nimo. Mimi katika watu wanaokwenda kupona leo. So unaona kwenye kupona umewahi kujiongeza? Ah, wewe ni hatari. Haleluya. Katika watu wanaokwenda kufutwa aibu. Ah, bado hujaniridhisha wewe. Sema amina. Bado sijaona. Yaani nataka leo zungumza kwa sauti na kwa nguvu hata ukitoka hapa. Umejifunika shuka usiku, unaanza kuota ndoto unacheka. Hata aliolala pembeni mwako ambaye hajafika hapa anaanza kuona maajabu. Kama alikuwa anakuona unakuwa una ndoto za kukata, kama unakata roho mara unawezeka, leo ikabadilike, aone ndoto yako ni ya kucheka kwa jina Yesu aliyo hai.
Sasa unaona mama ulivyoshangilia? Si umeshangilia? Sasa ulipokuwa unashangilia unaona kisukari kinadondoka chini. Eh? Si unaona? Huyu mama huyu. Si umeona? Ngoja nikueleze. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, nisikilize vizuri bado. Hapa ni asubuhi ndio imeanza hapa. Sema amina. Bahati nzuri mna askofu kijana. Anaweza kuruka. Mungu akiniruhusu naweza kapita hata juu ya kichwa chako kashangaa niko kule. Mimi nakueleza. Watu tunapaa angani hapa. Haleluya. Hebu kaa kidogo. Kaa kidogo, kuna kitu nikwambie. Unajua mtu anafikiria utakatifu. Utakatifu. Ni mimi ningekuja hapa kasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya jamani kanisa. Mimi hapa ni askofu mkuu wa makanisa ya Uweza wa Bwana, ninaye Roho Mtakatifu. Mungu amenisaidia. Mtu aliyokaa hapo anasema hii ndio yenyewe, aka kameokoka kweli. Si unaona kalivyo kapole. Subutu. Yaani kanaweza kakawa hivyo, kumbe ni kanafiki. Ni kachawi kashirikina. Kachawi kashirikina. Sijui unanielewa vizuri. Lakini naweza nikaruka, nikatembea hapa, nikaenda kama baba yangu anavyotembea. Sema amina. Yesu Kristo alivyotembea na mimi nikatembea. Akatembea kwa mamlaka mpaka mapepo yakamtii. Unacheza wewe. Sijui unanielewa vizuri. Sasa na mimi naweza nikatembea na nikaruka hapo. Na nikawa nimeokoka na Mungu akanitumia na kazi ikaenda na ngoma ikaenda. Piga kelele wewe ulio hai. Ho! Katika watu wanaokwenda kuheshimiwa. Bado wewe unakiri. Uyaone matunda ya kinywa chako. Uko tayari kuyaona matunda ya kinywa chako? Anza kukiri pale. Anza kukiri pale. Sema amina. Katika watu wanaorudisha faida mimi. Katika watu wanaokwenda kupona ugonjwa mimi. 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 Haleluya. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Mama, una shida gani wewe? Naomba mpe maiki.
Nasumbuliwa na sukari na vidonda vya tumbo.
Sukari na vidonda vya tumbo.
Amina baba.
Sasa ulipokuwa unaruka hapo unaona sukari inadondoka.
Amina baba.
Hapo.
Amina. Amina baba.
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri mama?
Amina baba. Ndio baba.
Leo itabaki kiasi.
Ndio. Amina.
Kesho unakuja unajichovya hapa inabaki kiasi.
Amina.
Ijumamosi unajichovya inabaki kiasi.
Amina baba. Amina baba.
Ijumapili.
Amina. Amina. Amina baba.
Na kwa nini Mungu anakwenda kukuponya?
Amen.
Anakwenda kukuponya kwa ajili ya jina lake litukuzwe.
Amina baba. Amina.
Wote tulioko mahali hapa tumeacha watoto na familia kule, si ndio? Kuna kazi ambazo umeacha, si ndio? Umekuja mahali hapa ili wewe. Nafikiri umekuja mahali hapa ili Bwana ajitukuze. Haujaja mahali hapa kuangalia sura ya mtu. Haujaja mahali hapa kama kupoteza muda. Na mimi ningetamani ukawa mahali hapa kwa faida. Na Mungu ajitukuze kwa wewe ulioacha mambo yako yote na kuja mahali hapa.
Amina. Sema amina. Sikiliza. Kwani kuna mtu anakuambia simama? Si umejikuta umesimama? Kinachokunogesha ni nini? Nimesikia kunihera. Umenielewa? Sema amina. Unajua, ngoja nikwambie, mimi hebu naomba nikuelezee kidogo, nikuondoleka uoga. Uko tayari? Keti kidogo. Hebu Zaburi ya ngapi pale? Nikuondoleka uoga kidogo. 112 mstari wa kwanza. Kidogo bwana. Alafu nilikuwa nimekumisi, mimi nishagawahi kufika hapa. Nikala, nikafurahi, nikashiba, nikapapenda huku, nikapapenda, nikasema nitarudi, nimerudi. Alafu watu hapa wamechangamka, mnatia moyo. Wewe unakaona eti kabibi hapa naka. Haka. Eti kanashangilia. Mpaka najiuliza na mabibi mpaka wanashangilia kiasi hichi. Hapa ni pa kuacha kuja kweli hapa? Hapa ni pa kuja hapa. Sema amina. Hapa ni pa kuja hapa. Wewe unafikiri huyo mzee hafurahi? Anafurahi kuona. Huyu mzee anatamani aone. Ni kweli au sio kweli?
Kweli baba.
Anatamani aone.
Asante mzee.
Lakini kila jambo na wakati wake.
Asante baba.
Yawezekana wakati huu Mungu ndiye ameusudia kwako na kwake.
Amina, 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 amina.
Na wala mtu yeyote asikubabaishe akakutisha katika maisha. Ukaogopa kumshangilia Mungu wako kwa sababu unamuonea mtu aibu. Usimwonee mwanadamu aibu, maana haijui kesho yako. Mwenye kesho yako ni Mungu aliyekuumba akakufanya uishi leo. Akaya. Haleluya! Sema amina. Umesoma pale mtumishi wa Mungu?
Bado Zabu
Hebu soma pale. Sikiliza vizuri, naomba usiogope. Tunapokwenda kukiri maneno haya usiogope. Usiongope. Mimi simo, lakini mbona nimeteseka miaka mingi? Jamani. Leo Mungu anaangalia, haangalii. Malizia tu wewe utakuwa unajiongezea mwenyewe. Mungu anaangalia, haangalii. Sasa ulikuwa wapi sasa kusema jana? Ila na wewe acha kunifanyia hivyo, kumbe unajua lakini anaangalia. Haleluya. Sasa unaweza kusema jamani jamani jamani. Sasa nikwambie hivi, maombi ya leo unayoyafanya hapa leo, leo Ijumaa ngapi? Ndio yanakwenda kukutengenezea njia kesho Ijumaa. Haleluya. Ya Ijumaa ukiyaomba ndio yanakutengenezea Ijumaa mosi. Ya Ijumaa mosi ukiyaomba yanakutengenezea njia Ijumaa ngapi? Ndivyo inavyokuwa. Unaanza leo kujenga, unaumba. Sema amina. Alafu kuja nikueleze, hebu tumtegemeeni Mungu. Bwana alitupendelea. Mtumishi wa Mungu ameongelea kwa habari ya minyama. Lakini ukiangalia minyama wao walitamkwa tu, awepo ng'ombe akawepo, awepo mbuzi akawepo, lakini mwanadamu yeye akafinyangwa. Hapo ndipo tunapotofautishwa na wanyama. Sema amina. Alafu mwanadamu akapewa mamlaka ya kuwaita majina. Haleluya. Ya kwamba atakuwa mbuzi, atakuwa ng'ombe, ni mwanadamu. Sema tu shetani anataka kutupuruzia. Fike mara tuanze kuona nafsi zetu ni ndogo kama panzi, lakini leo nataka nikukuze ukajione wewe ni haleluya. Wewe uone ni zaidi ya yule. Umeelewa vizuri? Jamani, wachawi wanachezea kwangu, ulikuwa hujapewa silaha inawezekana ya kuwatungua wachawi. Mimi nakueleza, sema amina. Mchawi atafanya nini kwako? Umemwagiza. Hata kumwambia pita juu ya maji. Huku kuna ziwa gani? Nyumba ya Mungu ni ziwa. Nini?
Hivyo tu mimi si hivyo hivyo, maliza tu. Yaani wewe maliza tu. Hata mchawi ukimwambia apite juu ya hayo maji, ngoma hiyo haitaweza. Lakini huyu uliyomwamini alipita juu ya nini? Na bila kuzama. Sema amina. Wengine wakamuita mchawi. Sasa ngoja nikwambie, Mungu wetu ni mkuu. Hata hivi tulivyokusanyika anafurahi sana. Yaani anajisikia amani kuona unasimama unashangilia, we binti, we kijana, umeacha huko sasa hivi ungekuwa unapiga pombe. Unasema niongeze na nyingine. Lakini umeacha niongeze na nyingine huko mahali hapa. Mungu anaona hiyo hatua. Anaona hiyo hatua. Kuna mtu angetamani kufika hapa ila hajafika. Sio kwamba hapendi. Shetani anazuia asifike ili aendelee kutumikishwa. Ila wewe uliopata neema ya kufika unaenda kuwa mmiliki kwa jina Yesu aliye hai. Lakini je, ningeomba usiogope. Soma mtumishi wa Mungu, niingie kwenye maombi.
Zaburi ya 112 mstari wa kwanza.
Hey.
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule anayemcha Mungu,
apendezwaye sana na maagizo yake.
anaopendezwa sana na maagizo ya Mungu.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Makofi. Makofi tena. Makofi tena. Makofi tena bado. Haleluya. Hiyo hiyo 101:10 inasemaje?
Zaburi ya 101 ule mstari wa 10.
111.
Zaburi ya 111 mstari wa 10. Anasema, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Ndiyo.
Wote wafanyao hayo wana akili njema.
Makofi. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa nini? Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Una akili. Na kwa sababu una akili, Mungu akakufanya kuwa imara. Sema amina. Naomba muda kwenye ambayo Mungu anaweza akafanya. Anoishi na huyu mama ni nani? Mama, unaishi na nani? Njoo hapa.
Naishi na mtoto na wajukuu.
Na mtoto na wajukuu. Hiki kilianza muda gani?
Na mwaka 20 sasa hivi baba.
Kinakusumbua?
Kinamsumbua tu baba, natembea na dawa tu.
Unatembea na dawa?
Baba.
Miaka 20.
Ndio baba.
Kuna watu wamezaliwa wana miaka 20 wako hapa. Wewe unauguaga tu. Aisee. Ni mateso ya muda mrefu.
Ndio baba.
Sasa mama, nanisikia?
Ndio baba.
Kiukweli kabisa. Sawa.
Ndio baba.
Ninavua ili vazi la ugonjwa. Kabisa. Naomba nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, katika watu wanaochezewa mimi simo kuanzia leo. Mimi simo kuanzia leo. Mimi simo kuanzia leo. Mimi simo kuanzia leo. Mimi simo kuanzia sasa. Katika watu wanaochezea watoto wangu kuanzia leo, mimi simo.
Kuanzia leo Mimi simo.
Mimi simo.
Mimi simo.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba sasa, haki yako ishuke leo.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba sasa,
Umesema Bwana, wanaokucha wewe wana akili, na mimi niko mahali hapa
Kucha wewe wana akili, na mimi niko mahali hapa
kwa ajili ya neema yako.
kwa ajili ya neema yako.
Wewe umesema mwaka huu ni wa kumiliki,
Wewe umesema mwaka huu ni wa kumiliki, mwaka wa 7
mwaka wa 7 tangu mtumishi wako amekanyaga mahali hapa,
tangu mtumishi wako amekanyaga mahali hapa, ni mwaka wa 7 sasa.
ni mwaka wa 7 sasa. Umeona vyema mimi niliyokanyaga mahali hapa
Umeona vyema mimi niliyokanyaga mahali hapa
nije nimiliki,
nije nimiliki,
nije nitawale.
nije nitawale.
E Bwana, nisingeweza kutawala
Ee Bwana, nisingeweza kutawala
nikiwa chini ya mamlaka nyingine,
nikiwa chini ya mamlaka nyingine,
nikiwa chini ya mamlaka ya magonjwa.
nikiwa chini ya mamlaka ya magonjwa.
E Bwana, ninakuomba leo,
Ee Bwana, ninakuomba leo,
hata kama kuna mzimu ndani yangu kwa siri
hata kama kuna mzimu ndani yangu kwa siri
ndio unaonitesa,
ndio wanaonitesa,
ili mimi niusujudie
ili mimi niusujudie leo,
leo, mimi simo, mimi simo katikati ya jambo hilo,
mimi simo, mimi simo katikati ya jambo hilo,
katikati ya mizimu hiyo.
katikati ya mizimu hiyo.
E Bwana, tazama kuugua kwangu,
Ee Bwana, tazama kuugua kwangu,
tazama maumivu haya,
tazama maumivu haya,
tazama kuugua kwangu.
tazama kuugua kwangu.
Bwana nisaidie, neema yako inisaidie,
Bwana nisaidie, neema yako inisaidie, kwa jina lako
kwa jina lako ikashuke neema ndani yangu.
ikashuke neema ndani yangu.
E Bwana, mimi simo, mimi simo, mimi simo, mimi simo, mimi simo katikati ya makaburi,
Ee Bwana, mimi simo, mimi simo, mimi simo, mimi simo, mimi simo katikati ya makaburi,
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 katikati ya miungu yao.
katikati ya miungu yao.
E Bwana, nisaidie sasa
Ee Bwana nisaidie sasa,
nikauone ukombozi wako.
nikauone ukombozi wako.
Tazama, leo ni siku ya kwanza kuanza kujichovya leo.
Kuanza kujichovya leo.
E Bwana,
Ee Bwana,
ninajipatanisha
ninajipatanisha
na siku hizi Bwana
na siku hizi Bwana
ulizoziamuru mbele za Bwana
ulizoziamuru mbele za Bwana na mbele ya watumishi wako.
na mbele ya watumishi wako. E Bwana, kwa mara ya kwanza naomba nianze kukuona wewe
Ee Bwana, kwa mara ya kwanza naomba nianze kukuona wewe
na kazi yako kwangu.
na kazi yako kwangu.
E Bwana, nisaidie kwa jina lako Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai.
Ee Bwana nisaidie, kwa jina lako Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai.
E Bwana saidia,
Ee Bwana saidia, Ee Bwana saidia,
E Bwana saidia, E Bwana saidia, tengeneza, tengeneza.
Ee Bwana saidia, tengeneza.
E Bwana nisaidie, E Bwana nisaidie, neema yako ionekane kuwa pamoja na mimi.
Ee Bwana nisaidie, Ee Bwana nisaidie, neema yako ionekane kuwa pamoja na mimi.
Nyosha mkono juu. Nimeona miti 7, alafu naona vichwa vya watu wako hapa, lakini hivyo vichwa naviona kwenye hiyo miti. Mungu akaniambia kuna watu wako hapa lakini wamefichwa katikati ya miti, na kuna watu wako hapa majina yao yamefungwa kwenye mti, kwenye mti kabisa. Naona mti mrefu, naona mti mrefu na jina lake limefungwa pale. Sasa waweza kuona kama hapo miguu inakunyanyua pale, unaweza ukaona kama unapandishwa pale. Fanya tendo la imani, amini hichi ninachokuambia, amini hichi ninachokuambia, amini hichi ninachokuambia. Naomba mtumishi mmoja hapa, shika kwenye utosi wa binti huyo huyo pale pale pale, shika kwenye utosi hapa. Si unaona? Si unaona? Amini hichi ninachokuambia, amini hichi ninachokuambia, amini ninachokuambia. We baba pale, njoo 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 Njoo. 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 Njoo hapa. Naitwa nani sasa? Umemtumikia Mungu kwa moyo na kwa uvumilivu. Mungu akupe miliki yako. Naomba simama. Yaani unavyoachilia moyo ndivyo navyo Mungu anafungua. Halafu wewe sema, Bwana Yesu, unavyotengeneza wengine, nami nitengeneze. Nami nitengeneze. Unaposaidia wengine,
Unaposaidia wengine,
nami nisaidie Bwana.
nami nisaidie Bwana.
Naomba neema yako.
Naomba neema yako.
Saidia pale, saidia pale. Utaanza kuona kama miguu inaanza kunyanyuka pale. Kuna vitu Mungu anataka atengeneze hapa. Akuondoe katika anga la wanadamu. Akuondoe katika anga la wanadamu pale. Watu watoke kwenye miti hiyo. Toka. Kuna watu wataleta ugomvi maana kwa wameshikiliwa pale. Toka kwenye mti huo. Chia. Toka kwenye mti huo. Yes, Lord. Toka, toka. Yes. Yes. Toka kwenye mti huo. Hey. Yes. Njoo na kuvuta. Na kuvuta. Na wavuta kutoka nyuma. Naiona nguvu inawafuata hapo. Naona nguvu inakuvuta kutoka nyuma. Naona kule nyuma pale. Kichwa kimekuwa kinakusumbua. Huyo njoo. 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 Yes. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu. Kiona miguu yako inanyanyuka usijizuie. Kiona miguu yako inanyanyuka usijizuie. Hapo kati naona kuna mtu mmoja kichwa chake kimekuwa kinauma ndani ya siku nyingi. Toka. Achilia pale. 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 Toka. Huyo huko, huyo hapo anakuja, huyo hapo, angalia. Angalia, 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 kuna mdudu huyo hapo, huyo hapo. Angalia huyo hapo. Angalia tayari, huyo hapo, huyo hapo mwingine. Angalia huyo hapo anashuka kwenye mti. Huyo hapo, mwachiaje, mwache. Mwache. Yes. Kuna huyo hapo, huyo hapo. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Chia, chia, chia. Achia. Sasa nakwenda kuiamuru ardhi. Hebu sema Yesu, tazama mtumishi wako, umempa mamlaka ya kuiamuru ardhi ili chome, iunguze miguu yangu, hata kama miguu yangu ilikuwa inawaka moto isiwake tena. Hata kama miguu yangu ilikuwa imefungwa kamba, kamba zikatike.
Kamba zikatike. Hebu tulia pale. Naomba kama kiatu chako ni chepesi kuvua, vua. Uikanyage ardhi. Hiyo ardhi nataka ni mle hiyo. Hata kama maisha yako yalikuwa yamesimama, utoke hapa yaanze kutembea. Utoke hapa yaanze kutembea. Ukakanyage ardhi. Uikanyage yenyewe ardhi. Ardhi, ardhi. Weka tu miguu nani pembeni. Kama ni ngumu kuvua, tulia pale. Moto utafika. Moto utafika. Moto utafika. Moto utafika. Moto utafika. Moto utafika. Ikanyage hiyo ardhi. Na utaona kuna watu miguu yao. Unaona? Kuna watu miguu yao. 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 Sema, ewe ardhi,
Ewe ardhi,
ulisema na Musa
ulisema na Musa
na umefinyangwa na Mungu.
na umefinyangwa na Mungu.
Ewe ardhi, ewe ardhi, naomba leo nisikie.
Ewe ardhi, ewe ardhi, naomba leo nisikie
Kama kuna mwanadamu
kama kuna maagano alikuchota kwa ajili ya maisha yangu,
alikuchota kwa ajili ya maisha yangu, akachukua udongo ili aninyanyase, leo, leo, ewe ardhi, achilia neema, achilia neema, miguu yangu ipone leo,
akachukua udongo ili aninyanyase, leo, leo, ewe ardhi, achilia neema, achilia neema, miguu yangu ipone leo,
na iwe na hatua, iwe na hatua.
na iwe na hatua, iwe na hatua.
E Bwana, nimekanyaga mahali hapa, naomba uniponye.
Eh Bwana,
Haya, nyosha mikono yako juu. Sasa neema inashuka kwenye ardhi hapo. Neema inashuka kwenye ardhi pale. Neema inashuka kwenye ardhi pale. Angalia mtu huyu. Angalia, msaidie mama huyu. Saidia kaka huyu. Msaidie. Msaidie, msaidie. Msaidie. Angalia kuna kitu hiki hapa. Angalia. Saidia, saidia. Kuna kitu kinakimbia hapa. Saidia mama pale. Saidia na yule pale. Yes. Yes. Ewe ardhi, teketeza, teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Miguu yao, miguu yao, miguu yao. Chochote kilichokuwa inafuatilia. Mitego yoyote iliyokuwa inafuatilia. Saidia mama huyu. Mitego yoyote ilikuwa inafuatilia. Katika saidia, saidia. Saidia, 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 saidia. Saidia, saidia, saidia kwa jina lako Yesu Kristo. Ewe ardhi, ponya baba huyu. Yes. Ponya, ponya. Yes. Kapo, kapo, kapo. Yes, yes, yes. Ponya mama huyu. Saidia mama huyu. Saidia, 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 saidia. Saidia, saidia, saidia. Ardhi iachilie. Hey, hicho kinachowaka ndio, ndio, ndio. Yes. Ewe ardhi, yes, saidia. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia. Yes. Ewe ardhi, yes. Ponya mama huyu. Ponya mama huyu kwa jina lako Yesu Kristo hai. Yes, yes, yes. Angalia, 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 angalia. Ponya, achilia. Ponya, achilia. Ponya. Yes, yes, yes. Ewe ardhi, kwa jina la Yesu Kristo hai. Katika neema yako Baba, ponya ardhi. Iponye ardhi, waponye miguu. Iponye ardhi, waponye miguu. Yes. Iponye ardhi, waponye miguu. Ponya ardhi, waponye miguu. Ponya ardhi, waponye miguu. Kwa jina lako Yesu Kristo hai. Yes, yes, yes. Mlete huyu kijana, mlete huyu kijana. Mlete huyu kijana. Mlete huyu kijana, mlete huyu kijana. Kijana huyu, kijana huyu. Yes. Yes, yes, yes. Peleke mbele, Mungu utengeneze. Ponya mama huyu, saidia watumishi. Saidia watumishi, saidia watumishi. Saidia watumishi. Ponya mama huyu. Saidia asianguke, msaidie asianguke. Saidia asianguke. Ponya mama huyu. Yes. Hiyo roho inayoatamia kwa jina lako Yesu Kristo. Ponya mama huyu. Yes. Kamata huyo, kamata, kamata. Kamata, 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 kamata. Kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata. Watumishi, watumishi. Mponya mama huyu. Yes. Yes, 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 yes. Kamata huyu mama. Saidia. Ponya. Yes, saidia, saidia. Msaidie mama, msaidie mama. Saidia, msaidie, msaidie. Yes, yes, yes. Kwa jina lako Yesu Kristo. Ponya. Yes. Ponya. Yes. Saidia, saidia binti. Saidia binti. Msaidie binti. Ponya mama huyu. Yes, kwa jina lako Yesu. Ponya binti huyu. Rudi. Yes, katika mkono. Pokea.
Yes, msaidie mama, msaidie mama, msaidie mama. Kwa jina lako Yesu Kristo, katika neema yako Mungu ishiye milele. Sema, ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Neema yako ionekane.
Neema yako Ionekane.
Tazama.
Tazama.
Nimekanyaga mavumbini.
Nimekanyaga mavumbini.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Achilia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Anza ukanyaga, anza ukanyaga. Sema, ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Achilia miguu yangu.
Achilia miguu yangu.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Wewe uko chini.
Wewe uko chini.
Na mimi niko juu.
Na mimi niko juu.
Na niko juu.
Na niko juu.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Achilia.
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 Hata kama ulitumiwa.
Hata kama ulitumiwa.
Kwa ajili ya maisha yangu.
Kwa ajili ya maisha yangu.
Hata kama kuna mwanadamu.
Hata kama kuna mwanadamu
alichezea ardhi ya wazazi wangu.
Alichezea ardhi ya wazazi wangu.
Hapo nikazaliwa kwenye laana.
Hapo nikazaliwa kwenye laana.
Leo.
Leo.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Achilia.
Achilia.
Achilia miguu yangu.
Achilia miguu yangu.
Achilia miguu yangu.
Achilia miguu yangu.
Hata kama.
Hata kama Jina langu limezikwa Katikati yako ardhi.
jina langu limezikwa. katikati yako ardhi. Maisha yangu yamezikwa.
Maisha yangu yamezikwa Katikati yako ardhi.
katikati yako ardhi. Nyota yangu imezikwa.
Nyota yangu imezikwa Katikati yako ardhi.
katikati yako ardhi. Nyota ya watoto wangu.
Nyota ya watoto wangu.
Leo.
Leo.
Achilia.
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 Nimekukanyaga.
Nimekukanyaga.
Na kukanyaga.
Na kukanyaga.
Achilia.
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 Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Umekuwa ukiniogopesha.
Umekuwa ukiniogopesha.
Ninakuwa nina hofu.
Ninakuwa nina hofu.
Na kuona kama roho ya mauti.
Na kuona kama roho ya mauti.
Na kuona kuwa kama roho ya mauti.
Na kuona kama roho ya mauti.
Naingiwa na woga.
Naingiwa na uoga.
Ni wewe ardhi.
Ni wewe ardhi.
Unataka unipokee.
Unataka unipokee.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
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 Ninakukanyaga.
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 Mimi sio kuvutwa leo. Mimi sio kuvutwa leo.
Mimi sio wa kuvutwa leo.
Na mimi sio wa kufa leo.
Na mimi sio wa kufa leo.
Ondoa.
Ondoa Roho ya hofu.
roho ya hofu. Roho ya woga.
Roho ya uoga.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Unaniogopesha.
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 Nisikukanyage kwa mamlaka.
Nisikukanyage kwa mamlaka.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Uliofukia mbegu yangu.
Uliyofukia mbegu yangu.
Achilia.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana.
E Bwana.
Naomba neema yako sasa.
Naomba neema yako sasa.
Katikati ya miguu yangu.
Katikati ya miguu yangu.
Na ardhi hii.
Ardhi hii
iliyokuwa imefunika jina langu.
Iliyokuwa imefunika jina langu.
Imepatanishwa.
Imepatanishwa Na majina yangu.
na majina yangu. Ili niogopeshe.
Ili niogopeshe.
Nione mimi ni wakufa.
Nione mimi ni wakufa.
Kwa jina lake Yesu.
Kwa jina lake Yesu.
Mimi sipo.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Huu ni mkutano mkubwa kweli kweli, ambao ndani yake Mungu anastahili ajitukuze sawa sawa. Mungu anastahili ajitukuze sawa sawa. Kwa neema yako Mungu uliye hai. Tazama, unanionyesha kuna matatizo mbalimbali hapa kweli ya kwenda kufanya na kuifanya kazi hii. E Bwana, ninaomba kwa ushindi wako Kwa neema yako Bwana utengeneze, Bwana utende. Baba, saidia watu hawa, kwa sababu wewe ni mwema na ni mkuu. Kwa sababu tumefika na kwa sababu umetuleta, ninaamini yule baba ulionifunulia pale nyuma ukanionyesha, yule kijana aliyomsema umlete yuko wapi? Na kuna mwingine mweupe pale, waje hapa. Baba pale nyuma, baba uliovaa koti fulani, huyo njoo hapa, njoo hapa. Baba hapa, baba hapa, mwenye umvi kama mimi, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, simama hapa, sogea hapa. Mzee njoo hapa, njoo hapa. Kavae kiatu, mpeni kiatu, mpeni kiatu. Nisikilize vizuri. Sasa hivi nimeambiwa muda maalum ambao kwa sababu watu wanatokea mbali, hata kama tumechelewa sana saa 12 tumalize, ili watu wapate nafasi pia kurudi manyumbani kwao. Na mimi ninatii sana. Yawezekana uko hapa lakini mtaa uliotokea ni wa mbali sana. Na ndio maana hata kuna mambo mengi tumeyakatisha tu ya waimbaji, lakini nilitamani waimbe. Na leo itakuwa ni taarifa njema ya kukutaarifu ujue kwamba tumefika na tupo. Na kwa sababu tupo na tumefika, mwanzo nimetangulia kusema huyu baba anakwenda kukutana na vita, kwa sababu kuna watu wanakwenda kutoka mahali walipokuwa. Kama ulikuwa mahali sahihi, Mungu atakuzidishia.
Oh yes.
Kama ulikuwa mahali ambapo hapana faida na kuna watu ndio wamekuweka pale pasipo ridhaa yako, unakwenda kutoka.
Oh yes.
Tumekuja kufanya kazi na Mungu ametuleta hapa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ningeomba jambo moja ulifanye, kwa sababu umejua kwamba tumefika, watumishi wake tuko hapa. Nenda na hilo jambo kichwani kwako. Ukisema kesho ni mapema, wangapi wananihakikishia? Sasa sijui ibada ni saa ngapi? Saa 7 kamili tunaanza. Je, wangapi wananiambia kwamba tutaanza na wewe mtumishi? Kuna wachapakazi wako hapa, kuna mitume wako hapa, sisi tuko hapa kwa ajili yako wewe. Na Roho Mtakatifu ananikumbusha ya kwamba unakumbuka ulivyoambiwa mwisho saa ngapi, ili mtu asitoke tena usiku kesho akashindwa kurudi. Ukitoka mapema ukafika nyumbani na kesho tukaanza mapema tukamaliza mapema, itakuwa nzuri eh? Kuna wengine wamekuja hapa waume zao hawako hapa, na mimi ninaheshimu ndoa kuliko kitu chochote. Kuna wengine wako hapa waume zao wengine hata hawataki kusikia maombi. Ni kweli au sio kweli? Ni aheri mwanaume awe hapa kuliko hata asipokuwepo mke wake. Mwanaume hata akifika nyumbani anakuwa ni kweli au sio kweli? Ila mama akiwa hapa akawepo hapa, mwanaume ni ulikuwa wapi? Inaanza hivi, sitaki kesho anashindwa. Sijui ni kweli ninachozungumza ni sawa? Najua wanaofurahi hapa ni kina baba. Unasema huyu kweli ni mwanaume. Lakini ngoja nikueleze, Ni vyema unisikilize kwa ufupi maneno haya ninayokuambia. Naomba kesho saa ngapi? Saa ngapi? Kuna watu hapa nimewaambia, mwingine nimemwambia hapa jichovye mara ngapi? Mara 4. Ameanza leo. Yule mama aliyokuwa na kisukari, nimeonyeshwa kisukari, yuko wapi huyo? Mara 4. Na wewe nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika. Na kesho nafikiri kuna formula ambayo Mungu ameniambia hapa, ndio maana nimerudi. Baada ya kuombea ardhi, kuna vitu nimeona kwenye miguu, vitu vya ajabu sana. Nikaona ndio maana watu hawaendi mbele, watu hawatembei. Watoto wako waweza wakatembea kama mama utembea au baba utembei. Ukitembea unaambiwa kwamba mfungwa hawezi akamdhamini mfungwa mwenzake. Sema amina. Ila mimi nilioko nje naweza nikaenda kumdhamini aliyoko mahabusu, si ndio? Sasa kwa sababu nimefunguliwa na wewe ufunguliwe ukamfungue na mwingine.
Oh yes, I receive. Jesus.
Ndio maana hilo jambo tunataka tulifanye kesho hapa. Ila sasa hivi utakuwa umeshajua ya kwamba wamefika. Wangapi wamejua sasa? Nenda peleka hiyo taarifa. Sawa eh? Usiogope ukiona kitu kizuri, kama una roho nzuri, kula na. Sasa shida haiti hausemi. Nikisema mtu sasa atanipike. Huyo mtu unaweza ukamwambia ukashangaa kumbe wewe ndio umetumiwa na akaja hapa na akafunguliwa ukapata taji. Yaani ukimweleza mtu kesho, ukamweleza mtu kesho, ukaja na mtu. Wangapi wananiambia nitakuja na mtu baba? Tuwapigie makofi walionyoosha mikono. Sema amina. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Naomba wimbo mmoja, dakika 2. Muda wangu umeisha. Saa 12 kamili.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe.
Wa kuabudiwa.
Nyosha mikono yako juu, nyanyua.
Yesu wa kuabudiwa,
Utukufu na heshima vina wewe.
na heshima Yesu, ni wewe Yesu
Ni wewe, ni wewe. Sema ni wewe. Oh, ni wewe.
kuabudiwa,
Imba ni wewe.
wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu
Imba ni wewe. Utukufu Bwana. Ni wewe. Ni wewe.
Amina, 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 amina. Ninaona nilikuwa napita pale nikaona kuna binti ana agano la ajabu sana. Sana sana. Sana. Lakini ndio maana nasema kesho tutakuwa hapa kazini timu yote. Na tutawahi hapa mapema sana. Mmenielewa vizuri? Mapema sana. Baba, nimekuita hapo. Ila ninafuata utaratibu. Hili jambo limekaa muda mrefu sana, una shida ya moyo.
Ulianza tu baba askofu, nilipotoka ulianza tu kitu kilikuja tu kanipita hivi tu.
Kikakupita hapo. Na mimi sasa nataka kesho nipite hapo.
Baba,
Sawa.
Prophesy.
Umeelewa?
Yeah.
Panda, panda. Ukiona mzee huyu analia,
Oh yes.
ameumia. Huyu baba nimemuita pale. Nilipokuwa naomba miguu nani ardhi, nikaona kuna vitu ambavyo vinataka kukata nani hivi nini hii goti.
Alafu imefukiwa kwenye ardhi hiyo. Mungu akaniambia huyu kesho awe ni wa kwanza kuhudumiwa, naanza naye kesho.
Oh yes. Prophesy.
Sikiliza, sikiliza. Unasemaje baba?
Nitawahi kuja. Nitawahi kuja saa 6. Saa 6 nitakuwa hapa.
Ulishawahi kusikia maumivu ya magoti?
Anauma, magoti yanauma.
Muda gani?
Ni tangu mwaka jana.
Jesus.
Sasa nataka nianze na huyu mzee kesho akimbie mbio, mimi na yeye na mimi tutakimbia, tunaenda hivi.
Oh yes.
Na haya yanafanyika kwa sababu ni mwaka wa ngapi?
Wa saba.
Mwaka wa saba ni mwaka wa kumiliki. Makofi kama unanielewa.
Yes. Glory.
Na wewe utakao kuja na mtoto wako, binti utakaye kuja hapa kesho, sikiliza, sikiliza. Na mimi nakuja kesho kukataa na kuzuia ya kwamba si lazima kila ambaye amezaliwa mahali pamoja, wengine wameharibikiwa na wewe uharibikiwe, tunakataa.
Oh yes.
Binti utakayefika hapa kesho ukaone faida ya ubinti wako. Kijana uone faida ya ujana wako. Njoo kijana hapa. Unaitwa nani? Peter. Sogea hapa. Peter huyu ninachokuja kukifanya hapa, kwanza amenifurahisha. Amenifurahisha. Sasa hivi angekuwa kule barabarani, lakini amepata ujasiri wa kuja kusimama pale na kusema mimi Bwana nanyosha mikono hivi. Ukiona vijana kama hawa wanakuja kwenye maombi, Roho Mtakatifu lazima washughulikie, wawe chombo kizuri.
Oh yes.
Maana nimeona watu wawili wake nyuma yake. Yaani amesimama lakini naona huko nyuma ya nyumba ile kuna watu wawili wanasema okay, huyu ametuacha, huyu anatoka kwenye grupu letu, huyu anataka kutukimbia huyu. Alafu yeye akaja akarudia akasema kuanzia leo mimi nimeamua kanisa. Huyu
Jesus.
huyu huyu. Sasa huyu huyu ambao kuna watu ambao walikuwa wanaona kama wanakata tamaa kwa vijana hawa, mimi ninaamini kile kilichokuwa kinakwenda kudharaulika kinakuja kugeuzwa, ndio kinakwenda kuleta heshima.
Yes. Prophesy.
Ninaongea haya, mimi ni mwanaume pia ni mzazi. Najua niko na wanaume hapa pia ni wazazi. Sema amina. Wanastahili watoe matumizi, wanastahili wafanye kazi na mambo yaende sawa sawa, si ndio? Si ndio? Kuna kina mama hapa pia ni wazazi. Ukiona mtoto wako amepotea, unajisikiaje moyoni? Si vibaya. Umembeba miezi 9. Mimi nikueleze jambo moja, nisiseme mengi. Kesho wahi, Bwana aje ajitukuze. Mungu akubariki. Mungu wa mbinguni wazee kakaeni tu.
Hallelujah.
Wazee kakaeni hapo, tunaifanya kazi kesho.
Ndio baba askofu.
Amina. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Naomba nimshukuru Mungu. Ila geuka tu mwambie jirani yako, umeona wageni wameshafika kwa ajili yako. Kesho sasa wamekuja kutusalimia leo. Kesho wahi. Amen. Ninakushukuru Baba, umetufikisha. Naamini tumefika. Watu wanakwenda kufunguliwa kwa jina lako. Amen.
Asante. Makofi na vigelegele.